Nimefika hapa kumwaibisha shetani.
Ndiyo, umetoka wapi mama?
Nimetokea mimi ninaitwa Tefrida Mapunda, nimetokea Songea, wilaya ya Ruvuma.
Ndiyo.
Mtumishi ulivyoanza kusema tupige maombi, nikapiga maombi. Nina miaka 20 sijapata enje.
Hujai kuona?
Enzi.
Siku zako yani.
Na upande mmoja nilikuwa na uvimbi. Nilipopata enzi uvimbe wote umeshapukutisha.
Subiri, subiri. Hujaona siku zako miaka mingapi?
Miaka 20.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini? Na uvimbe.
Na tumbo na uvimbe.
Sehemu gani?
Sehemu za hapa.
Umekuja lini kwenye maombi jana?
Jana.
Na lini na leo?
Na leo.
Sasa nini kimetokea jana?
Jana ulikuwa tu uvimbe uliuma kidogo kidogo.
Tukiwa ibadani. Leo?
Leo tulipoanza kupiga maombi, nikaona tu ikaanza kutoka maji imechanganya pamoja na enzi.
Na damu yani.
Ndiyo.
Damu zikatoka.
Zinatoka Mpaka sasa hivi.
Umeona siku zako leo? Uvimbe Pigia Yesu makofi.
umeacha.
Leo leo. Na wewe unapona leo leo, unafunguliwa leo.
You'll be healed today, you'll be delivered today.
Umefurahi mama?
Nimefurahi.
Nani amekuponya?
Yesu.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 50.
Oh, hujaona siku zako kuanzia ukiwa na miaka mingapi?
20.
Kwa hiyo ni miaka 30 hujaona.
Ndiyo.
Leo baada ya upako hapa umeanza kuona.
Nimeona Mungu amenitendea.
Pigieni Yesu makofi. Sasa mama, una watoto?
Sina mtoto.
Hata mmoja?
Hata mmoja. Mabwana walikuwa tu wananifukuza manyumbani kwao nikiolewa.
Njoo hapa. Unaona shetani ameweka kufuli mama, hakuna kuzaa, kuona siku hakuna.
The devil put a padlock. There's no a menstrual, no child.
Miaka mpaka inafika 50 hajaona siku zake. Leo yuko hapa ameona siku zake.
For 50 years. Today she was here, she saw Will she give birth or not?
Atazaa hazai? Mama, niambie kitu kimoja. Unataka kuzaa utaki?
Nataka kuzaa.
Mume unaye?
Sina, nitaomba hapa nipate mume mwema.
Utaomba hapa hapa?
Ndiyo.
Mama, hakuna yeyote anayetaka kuoa, hayupo?
Hamna.
Hayupo hata mmoja?
Hata mmoja.
Hamna. Unataka nikuombee upate?
Nataka niombee nipate watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Kwanza mume, si ndio?
Ndiyo.
Nyosha mkono juu. Shetani aliyekuchelewesha atajuta kwa kuchelewesha. Naamuru walipe miaka yako waliokula. Ndani ya mwaka huu utapata mume sahihi na utabeba mimba ya watoto mapacha.